Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni Dr.
Alafu ikawa haikulipi, inabidi huo yaani bora uache.
Chikalamoto. Tunaendelea na mada zetu mbalimbali ambazo tunaelimishana hapa katika chaneli yetu ya TV ya Dr.
Sasa mfano kama wewe kitu hizo kwa siku moja, ile mzigo hakiwezi au ni mawili, bora
Chikalamoto. Kila siku nimekuwa au kila wakati nimekuwa tunapeana elimu mbalimbali ambazo zimekuwa ni manufaa katika maisha yetu. Dr. Chikalamoto anapatikana sehemu ambayo ni TV ya YouTube, lakini kwa taifa mimi napatikana Afrika, Tanzania, nchi ya Tanzania ndiko napopatikana Dr. Chikalamoto. Lakini watu wengine wanaweza kusema mbona Dr. Chikalamoto uko mbali sana? La hasha, Dr. Chikalamoto ninaweza nikakutibia sehemu yoyote ulipo, mahali yoyote ulipo, ninaweza nikakupatia tiba na ukawa nafuu kabisa, au ukaondokana na hiyo changamoto uliokuwa nayo na ukapona kabisa. Mtu anayeumwa, mtu ambaye anatatizika na mambo ya kifedha, anatatizika na mambo ya kimapenzi, anatatizika na mambo ya kiuchumi, kibiashara na mambo mengine mengi. Wale wafugaji, unafuga lakini mifugo yako kila inavyoongezeka unakuta inakuja inakufa, unakuta labda unaibiwa. Kuna wale wanaoibiwa kinga za wizi, kuna mtu ambaye labda anaonewa sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu basi, yeye ndio mwenye kulipa, kufanya malipizi kwa kile, kwa sababu kuonewa, unaweza kuwa una mke lakini mke akawa anapitiwa na shetani mbaya. Mashetani ni watu, mashetani ni watu. Kwa hiyo wale mashetani ni watu, wakawa wewe unatumia nguvu nyingi kwa mke wako, lakini mke wako kwa bahati mbaya akapitiwa na mashetani, au mume wako akatumiwa na shetani mbaya akawa anakusaliti kindoa. Basi naweza tukafanya mambo ambayo hayo mambo yakaisha, mkafurahia ndoa zenu. Watu wasichezee familia zenu. Una watoto ambao labda kimasomo wanakuwa ni wazito wa kuelewa, tutaweza tukakusaidia ili ukaweza mtoto wako akawa na kiwango kizuri katika mambo ya elimu, katika mambo ya masomo. Kwa hiyo ndugu zanguni, hizi ni elimu zote zinazopatikana hapa na hizi ni tiba zote zinazopatikana hapa kwa Dr. Chikalamoto. Kwa unapokuwa natembea hivi na kuja kuwaleteni hizi elimu, ina maana nyie hapo mlipo muweze mkawa mnajisaidia, hizo elimu zenu zikawa ni zinawasaidia na nyie. Unaweza ukawa una ndugu, unaweza ukawa una jamaa yako wa karibu ana shida, basi ukawa sababu umeshanisikiliza mimi, ukawa ni mtu wa kumsaidia naye akatatua zile changamoto zile zinazomkabili. Sawa, ni kitu kimoja ningependa mkisikilize siku ya leo niwaeleze. Hizi swala la ndoto. Hizi swala la ndoto, watu wanaota ndoto nyingi. Sasa unakuta ndoto wanazoota zile ndoto, nilishawaambia ndoto zinakuwa zina maana. Ya unapoota ndoto, ujue ile ndoto ina maana. Usizane unaota ndoto inapita tu hivi. Kuna mtu anaweza kaota ndoto akasema ah, akapuuzia, lakini unapopuuzia ile ndoto ujue lile jambo litakuja kukutokea tu, litakuja kukutokea. Kama sio leo itakutokea kesho, kama sio kesho itakutokea. Na kuna ndoto zinakuwa ni ndoto wakilishi, yaani ndoto wakilishi. Unaweza ukaota wewe, lakini jambo likamtokea ndugu yako. Kwa hiyo ndoto ni ndoto ambazo ni kitu cha muhimu cha kukijua. Sasa wewe ukisema kwamba mimi bwana naota ndoto sikumbuki ndoto, naota lakini nikiamka asubuhi nimesahau, jua kwamba umefungwa, jua kwamba una vifungo. Kawaida ya ndoto, ota ndoto, ukiamka asubuhi uikumbuke ile ndoto uliyoota. Ukishaikumbuka utajua kwamba hii ndoto inanipa maana gani? Hii ndoto inanipa tahadhari gani? Wewe unaweza kuwa unaota ndoto inakupa tahadhari, labda inakupa tahadhari ya mke wako, labda anakusaliti na mtu wa chumba cha pili, anakusaliti na rafiki yako, wewe ufuatilie. Siku unapofikia unasema ah, kumbe ndio maana kile nilikuwa nikikaa na kuwa na wasiwasi. Sio wasiwasi, ulikuwa unapewa taarifa. Hizo ni taarifa unazopewa. Watu wanaona kitu, ah, bwana nilikuwa na mashaka nikifanya hivi na mashaka ah. Ndio maana hata vitu vibaya tunaletewa taarifa katika ulimwengu wa ndoto kwamba bwana hiki, au katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni upi?
Ni wasiwasi. Unapokuwa unataka kufanya kitu fulani unapata wasiwasi, na ndio maana unakuta hata watu wanatapeliwa ovyo, kwa sababu wewe mtu unaenda unakuwa na wasiwasi wa kufanya biashara na mtu, lakini unalazimishwa au unajilazimisha kufanya biashara. Unaacha kufuata hisia zako, unafuata hisia za yule mtu anaye kulazimisha ufanye kile kitu. Baadaye unakuta kwamba ningejua, ndio maana nilikuwa nafanya nakuwa na wasiwasi na hii biashara, ndio maana nilikuwa na wasiwasi na hiki kitu, kwa sababu ulikuwa unaletewa taarifa katika ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa ndoto, uheshimu sana, utakupa faida katika maisha yako. Unaweza ukakuta kuna mtu anaota ndoto kwamba kuna ndoto mtu anaota kwamba wewe umekufa. Mtu anatishika. Hii ndoto mtu anaota amekufa, kisha kufa, watu wanamzika, wanafanya taratibu za ibada. Mtu akiamka ana hofu, anajua da, sasa mimi nakufa, sasa mimi ndio basi, kwa nini nimeota ndoto kama hii? Ndoto inatisha hivi. Sio kila ndoto zinazotisha au sio kila ndoto zinazoonyesha ishara mbaya ni ndoto mbaya. Kuna ndoto nyingine ni ishara ya mambo mazuri katika maisha yako, ni ndoto nzuri. Kwa hiyo kwa wale watu ukikuta umeota ndoto ya kwamba wewe umekufa, watu wanakuzika, wanakufanyia taratibu za ibada, hiyo ndoto inakupa ishara mbili ambazo unatakiwa uzifanye. Ishara ya kwanza inakukumbusha ibada, inakukumbusha kufanya ibada, kwamba bwana fanya ibada, kwa sababu hii dunia ni dunia ina mwenyewe, na huyo mwenyewe wewe ndio unapaswa kumshukuru kila wakati, kila dakika, kila saa. Kwa hiyo unapoota ndoto hiyo, maana ya kwanza ni kwamba inakutaarifu kwamba uwe unafanya ibada. Maana ya pili ya ndoto, mtu unaota umekufa unafanyiwa mazishi, ina maana ya kwamba wewe inaonekana una safari ambayo itatokea, lakini hiyo safari ni safari ya mbali na hapo ulipo. Kama wewe uko mkoa fulani, utaenda mkoa fulani, na ukishaenda sehemu ile utafanikiwa. Yani inakupa taarifa, bwana, toka hapo ulipo, safiri, au safari inayokuja usiikatae, kwa sababu hiyo safari inaenda kukupa mafanikio, hiyo safari inaenda kubadilisha maisha yako. Ndio maana ya pili ya hiyo ndoto. Au wewe utasafiri, utaenda nchi nyingine, ukishaenda nchi nyingine utaenda ukafanikiwe. Ukishafanikiwa utasaidia familia yako, utasaidia wale watu wenye mahitaji na wasiojiweza. Kwa hiyo ndoto zina maana nyingi sana. Kwa hiyo unapoota ndoto inayotisha, usichukulie kwamba kila ndoto ya kutisha ni ndoto mbaya. Zipo kweli ndoto za kutisha ambayo matokeo yake ni mabaya, lakini asilimia nyingi ya ndoto, kuna ndoto unaota inakuwa na matokeo mazuri kwa kweli, inakuwa na matokeo mazuri ambayo ni matokeo yenye manufaa. Kwa hiyo ndugu zangu, unapoota ndoto kama hizo au unapoota ndoto yoyote, jitahidi. Na nilishawaeleza kitu kimoja, nawakumbushia, sio kila jambo la mafanikio unaloliota utegemee litakuja kama vile ulivyoota. Lazima uweze ukafagilia yale mafanikio. Ni sawa mtu utaka kuwa na nyumba nzuri, uwezi ukawa na nyumba nzuri ukawa mchafu. Uwezi ukawa na ndoto ya kuwa na mafanikio wakati ufanyi kazi. Lazima uwe una ndoto ya kuwa tajiri, lakini wewe unapambana na kazi. Kwa unapoota ndoto ya mafanikio, jitahidi na wewe mwenyewe uweze ukapambana. Kwa hiyo kama unaota ndoto, cha kwanza cha kufanya inatakiwa uchunguze, bwana, haya, hii ndoto ina ishara nzuri. Sasa mimi niandae vipi kupokea haya mafanikio yangu? Angalia nyota yako, safisha nyota yako, angalia kwenye upande wa vifungo vyako, utafungua vifungo vyako. Lakini bila hivyo unaweza kukuta unaota ndoto nzuri, unaishia tu kwenye kuota ndoto nzuri, matokeo huyapati, kwa sababu unaelekezwa wewe maisha yako ni haya, lakini kuna jinsi ya kufanya ili kufungua zile njia ili uweze ukafikia yale mafanikio. Wakati mwingine wanasema toa miba, alafu ndio utakutana na mazao, au toa miba ili yale mazao uliyoyaweka yasisongamane na ile miba.
Kwa hiyo yale mafanikio yako unayoota yanaweza kuwa yamesongwa na vitu vibaya. Sasa jitoe kwenye vile vitu vibaya ili ubaki na yale mafanikio, alafu ndio yale mafanikio yachanue. Yakishachanua utayaona kwa vitendo, utayaona kwa macho, kuliko kuota vitu alafu unavipuuzia. Hebu vitengeneze, hebu visafisha mwili wako. Nimeshawapa elimu nyingi sana ya kusafisha maisha yako na mwili wako na nyota yako, lakini kama utaona bado wewe kwako ni kazi ni ngumu, nipo mimi daktari wako. Hebu niambie daktari, utanisaidiaje hivi na hivi kunisafisha nyota, utanisaidiaje? Nitakuelekeza njia au tutasaidiana. Kuna vitu nitakuelekeza wewe, utaviandaa, utavinunua, basi na sadaka kidogo ya mimi kuweza kukaa na kuweza kukufanyia hiyo kitu yako utakapokuwa umeitoa, basi mimi nitakusaidia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona matokeo yake. Sisi tunatibu, anayetoa tibu, anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Karibuni sana ndugu zangu, na endeleeni kunifuatilia. Nafikiri siku ya leo tuishie hapa, tuendelee kufuatilia vipindi ili tuweze kupata faida zaidi na zaidi. Asanteni sana na karibuni sana.